Suala la uhalifu, ninaomba nitoe mfano wa uhalifu wa aina moja. Najua uhalifu kwa aina nyingi sana, na niwapongeze sana waliotangulia, wametoa mifano mingi sana ya uhalifu, lakini mimi nataka nitoe uhalifu wa aina moja ambao siku mbili hizi umekuwa gumzo katika jamii, na niseme kwa lugha nyepesi tu bila kumung'unya maneno, umekuwa unasiasishwa na wanasiasa. Si nini Kiswahili sawa? Kupoliticize, ni kusiasishwa, eh? Wanasiasa walikuwa wakiufanyia siasa uhalifu huo. Kwa lugha nyepesi, baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakifanyia siasa uhalifu unaozungumzwa utekaji. Nadhani mmesoma gazeti la leo, kuna gazeti moja la Mwananchi limeandika utekwaji, taharuki kubwa inazushwa katika jamii kwamba Tanzania kuna kutekwa tekwa ovyo. Tena kibaya zaidi, wananasibisha utekwaji huo na vyombo vilivyopewa dhamana ya kulinda watu au serikali. Hilo jambo halipaswi kukaliwa kimya. Nilitaka nipate forum maalum kuzungumzia na kulifafanua hilo, lakini nitaomba sana mgeni rasmi, kwa sababu leo nimepata nafasi ya kuja hapa. Salamu zangu zianzie hapo kwa ufupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaendelea, nataka niseme jambo moja kuhusiana na hilo swala la utekaji, utekwaji ambao unazungumzwa sana kama nilivyoeleza. Katika kipindi cha mwaka huu mzima kutoka umeanza, matukio ambayo yanasemekana kwamba kuna watu wametekwa, maana kuna taarifa zinasema watu wametekwa, wasiojulikana, polisi wanahusika humo, serikali inahusika, ni matukio ambayo hayazidi 8 toka Januari. Na nitaomba nitaje moja baada ya moja kwa ufupi sana. Kuna tukio la kwanza lilikuwa limetokea Juni 24 Dar es Salaam. Tukio hili, mtuhumiwa ambaye amefanya tukio hili ambalo chanzo chake ni ubakaji. Walimteka msichana wakambaka, mtuhumiwa amepatikana. Kuna tukio jingine lilitokea Katavi. Hili lilihusisha migogoro ya ardhi. Watuhumiwa 4, kesi yao iko mahakamani. Kwa tukio lilitokea tarehe 17 Juni Muleba, kuna mtoto ambaye ilizungumzwa hata hapa, mtoto mdogo maskini, malaika wa Mungu, mwenye ulemavu wa albino, alitekwa, ikakutikana maiti. Bahati mbaya tunasikitika sana tukuweza kumpata kabla hajafariki, lakini watuhumiwa wote 9 na vidhibiti wamekamatwa, kesi yao iko mahakamani. Tarehe 27 Juni, hii nitalizungumza mwisho, ndio hili linazungumzwa sana siku hizi mbili, nitalisema mwisho. Tarehe 24 Juni Geita, kuna mtoto alikwenda kumteka, akapiga simu wazee wake wampe hela ndio wamwachie. Mtoto amepatikana na aliyemteka amepatikana. Tarehe 12 Februari Handeni, tukio kama hilo la kuteka nyara kwa kujipatia kipato, kesi iko mahakamani, watuhumiwa wote wamepatikana. Tarehe 15 Mei Mbeya, hiyo hiyo la kupata kipato, na hali kadhalika watuhumiwa wote wako mahakamani. Geita, tarehe 29 Mei Geita, hili watuhumiwa wanaendelea kufuatiliwa, uchunguzi unaendelea. Na hili ambalo nilisema mwisho, ambalo kuna mtu ambaye juzi alisemekana alitekwa, sasa hivi kwa Aga Khan Hospital, uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo ndio hali halisi ya mwaka mzima ambayo inaelezwa kwamba serikali inahusika, polisi wanahusika, Tanzania kukaliki, ndio hali yenyewe ndio hii. Na muone kazi ambayo serikali inafanya kuhakikisha kwamba inachukua hatua kwa watu wote ambao wanahusika.
Na kama hawa waliopatikana asilimia kubwa waliohusika wamepatikana kwa uthibitisho, na hata hawa ambao hawajapatikana, vyombo vyetu vya usalama vina uwezo wa kutosha kabisa wa kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria.